Sababu hizo mbili, moja, Spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko la mali na madeni kinyume na ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza G. Napenda kuwafahamisha kuwa Waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi, na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaweza kuandika spika.
Profesa Anna Tibaijuka anaandika kilichotokea baada ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Job Yustino Ndugai baada ya kumvua Mheshimiwa Tundu Lissu wadhifa wake wa ubunge mnamo Juni 28 ya mwaka 2019. Na mnukuu alichokiandika Profesa Anna Tibaijuka kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, zamani Twitter. Tunaokufahamu tunakulilia kwa wema wako, pumzika kwa amani. Familia poleni. Suala la Lissu kufukuzwa bungeni liliniuma sana. Jioni nikamfuata Spika Ndugai nyumbani kwake Kisasa kumuuliza kulikoni. Mwenzetu wote tunafahamu yaliyompata, utasemaje hujui alipo? Spika akanieleza kwa utulivu yafuatayo ambayo in his tribute, kama heshima kwake ninayaweka wazi, labda yatasaidia kumwelewa kwa waliokerwa na kauli zake za mizaa, au tunaweza tukasema dry humor. Ndugai aliniambia na nukuu, "Mama, ni maelekezo. Mimi nilichofanya kama spika ni kujaribu kuokoa maisha yake kwa kumkimbiza Nairobi kutibiwa. Wengine walitaka apelekwe Muhimbili, hatukuwa na bajeti. Chadema hawakuwa na fedha kulipia ndege. Nikamwomba mbunge wa CCM Mheshimiwa Turku ambaye kwa sasa ni marehemu alipie, tutamrifandi." Akaendelea, "Mama, Lissu ni mwanasiasa, akipona atarejea kupambana kadri Mungu atakavyomjalia. Kwa sasa ninakuwa na tahadhari kusurvive katika siasa ngumu za maelekezo huku naongoza muhimili." Mwisho wa kumnukuu. Sikuwa na la kusema zaidi, nikajua tuna safari ndefu kama taifa. Jamii haitaki kuangalia misingi ya matatizo yetu kimfumo. Tunabaki kulaumu viongozi personally, kama kwamba wana uhuru wa kutekeleza majukumu yao. Mfano, utakuta mbunge analaumiwa kwa kutojenga shule, hospitali, barabara, kwani hiyo si kazi ya serikali kuu na halmashauri wanaotoza kodi?
Tusimlaumu Ndugai kwa mambo yaliyokuwa ya mfumo. Alipokosea Mungu amsamehe, lakini kuna mazuri mengi aliyafanya. Apumzike kwa amani. Ni maneno aliyoandika aliyewahi kuwa waziri wa makazi, nyumba na makazi na mbunge wa jimbo la Muleba Kusini, Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka akielezea kwa kina masaibu aliyopitia hayati Job Yustino Ndugai baada ya kutokea jaribio la kutaka kumuua Mheshimiwa Tundu Lissu, na baadaye Spika Ndugai akatangaza kumvua ubunge na kumnyima stahiki ambazo alistahili zikiwepo mishahara na posho za matibabu.